Karibu. Karibuni ndani.
Nje hatuongelei mpaka ndani au maneno marefu sana?
Ah, sio marefu sana.
Basi kama marefu bora tukae nje, ndani joto.
Haya, asante. Maua, lete viti.
Ah, usisumbuke bwana. Kuna benchi lipo hapa.
Ah, basi benchi ipo.
Tukakaa. Za hapa.
Salama za nyumbani.
Salama, vipi hali?
Si salama tu, sijui nyie mlikotoka.
Tunashukuru Mungu tunaendelea.
Shikamoo.
Marahaba.
Bwana, mimi nimekuja kusikiliza mwito, maanake mwito umenistua kweli.
Sawa, mwito ninaokuita hapa, Bitiengo kaja hapa. Kuja Bitiengo kaniambia, wewe mwanao ndo atakakuolewa na Shabani. Ndio huyo Shabani kamtia mimba mjukuu wangu, kamtelekeza. Leo anakuja kuoa mwanao wewe. Atakayeliona mwanao huko kwa mume asishangae, usishangae. Mimi nimeshangaa, he. Inabidi nimemwita mume wangu, nimemwelekeza, akasema "Ah, maji ya moto yanguzi nyumba ambaye hamna kumharibu, amharibu mwanao. Kama akilani mwanangu akiharibishwa mwanangu."
Wewe sikutishe kubwa mwenzangu, mchawi naye anasemaga eh? Hiyo ni hasira kwa sababu mwanae kamuacha na amejidai kwamba huyu masikini. Huyo muongo anaona roho yake inauma kwa sababu mwanae katelekezwa, anaolewa mwingine, anaolewa mwanao, ndio maana roho inamuuma. Wala usijali, mwache mwanao ataolewa salama salimini.
Alafu hata hivyo shangazi, umesikia? Yaani yule Bitiengo atakuwa tu ana matatizo ya akili nafikiri. Kwanza hilo swala lake la kutishatisha vitu kama hivyo, mimi nastaajabu kwanza kwa nini amekuja mpaka huko, kwa sababu Bitiengo hata mimi kashanitisha mara kibao, lakini mimi hamna chochote ambacho amenifanyia. Umeona? Sasa yani kusema kwake yani sijaelewa. Alafu hata yule binti yake mimi sikuwa na lengo kwamba eti mimi sijui niishi naye nimtelekeze. Yeye mwenyewe ndo kasema kwamba huyu hapa atakula, atavaa, atafanya kila kitu. Wewe hatukutaki, sijui fukara, sijui na nini. Toka kipindi kile shangazi. Yaani sasa yale mambo ndo yalishaisha, mimi nikajua ndo tayari amefanyaje? Yameisha. Mamkwe, mimi nakuahidi hamna chochote kibaya ambacho kitamkuta mwanao. Shangazi, ongea kitu basi.
Umesikia mwanao anavyosema? Isikutishe sana mkubwa mwenzangu, maneno kama haya, achana naye kabisa. Nyosha roho yako, tuombe dua tu, ndoa iende salama, wakaishi na mume.
Sawa.
Eh, usijali.
Haya, mimi nimekubali, hamna shida.